Yo, what we do, what we do, this is how we do. Tupo Tabata, lakini kwa nini tupo Tabata leo? KM Media ni surprise, lakini it's a little tricky. Kwa nini tupo maeneo ya Tabata? Tupo maeneo ya Tabata kumtembelea mwanangu Jan Beats, lakini jamaa mtaani anajulikana kama Jam Bito. Kwa nini? Tunahitaji kujua kwamba nini historia hili jina limepatikana vipi Jam Bito?
Jambito ni jina ambalo nilipewa na washikaji zangu kutokana na mimi mwenyewe napiga mibiti mikali, si unajua midundo mikali, miguvu ya hatari, kwa sababu ni chizi katika hayo maeneo, si unajua. Kwa hiyo sio biti tena, inakuwa bito.
Yani Bito, yani ipo imezidi,
Jambito, ni biti, ni biti imezidi kwenye biti.
yani beats, yani imeenda kwenye climax, kwenye peak ya juu, uwezo umekuwa mkubwa sana.
Yeah. Yeah, over limit ile.
Ni kitu ambacho umesomea au ni talent ambayo ilianza muda mrefu?
Ni talent ambayo niko nayo nadhani, kwa sababu nimesomea, lakini sio hivyo. Nimesoma kidogo tu.
Okay, tukija kwenye upande wa kama producer sasa hivi unapata changamoto gani hususan ukiwa unamfanyia kazi msanii ambaye kwanza ni underground, lakini mbali na underground lakini hana experience ya tuzungumzia underground, most of the time wanakuwa hawana experience, lakini kuna mwingine anawezekana akawa sio underground lakini ni msumbufu. Kwa kweli imekaaje?
Changamoto anko zipo kwa sababu da unakuja unakuta sometime kuna msanii anakuja studio hajui kabisa yani anaanzia wapi, yani hajui tempo, hajui, hawezi kukaa kwenye key, unajua yani bado yani hawezi kabisa, lakini anakuja studio ataka kurekodi.
Rudia. Yeye anajua ile nilikupenda ukaenda ukani, lakini hajui kwamba apite kwenye tempo gani.
Yeye anadondoka popote, ukiweka beat yeye anadondoka popote, hajui tunaingilia wapi, sio rolling, sio nini, haelewi. Kwa hiyo
Uona jifix vipi sasa kulingana, kwa sababu changamoto kama hiyo lazima mwenyewe producer kama producer ujue namna ya kujiswitch kulingana na mteja ambao unampata. Huyu ni mteja,
huyo ni mteja ndio wangu, lakini sasa da mimi waga naelekeza kabisa, naambia bana, da hapana, ndugu yangu, fanya utaratibu kwanza mwingine.
nenda akafanya mazoezi.
Mwanangu, sababu bila maelekezo nadhani itakuwaje? Itakuwa shida.
Itakuwa shida man, hujui tempo, hujui vitu gani unapata.
Problem. Yani hiyo ni shida.
Yeah, okay. Tukizungumzia Jambito, kuna ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Umeona, nafikiri it's make noise in everywhere.
Yeah.
Ni kwa sababu ya kazi nzuri. Unajua kitu chochote ambacho kina make noise ni kwa sababu ya kazi nzuri pia.
Sure.
Na tukizungumzia ngoma kama vile Champion, ni ngoma ambayo wameproduce, umeona. Wewe ulitegemea kwamba ngoma kama Champion ingeenda katika ile engu, katika ile viral ambayo ulitegemea kwa msanii, kwa sababu ni msanii ambaye naye pia alikuwa anajitafuta kwa namna yake, lakini pia katika mazingira watu hawakutarajia, lakini kitu kikaenda kikawa kikubwa zaidi. Kwa hiyo matarajio yake yalikuwaje?
Kwangu mimi haikunishtua sana kwa sababu ni track ambayo nilishaiona, yani nilishaisikia kwa sikio lingine. Hata Kontawa mwenyewe nadhani alishaisikia kwa sikio lingine. Kwa hiyo tushaitolea macho yani before hata haijaachiwa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mlikiwekea mikakati ambayo unajua sasa hichi kija huwa lazima kiende.
Yeah, kwa sababu yeah, yani kwa sababu nyimbo yenyewe content yake jinsi ilivyo tushajua kwamba inaondoka.
Was powerful, yeah.
Yeah.
Lakini hata addressing yake sijajua kama mfano Kontawa alitumia muda gani kujiaddress ile ngoma. Ukiangalia lyrics zake ziko very touching, maisha ambayo anazungumzia maisha yetu ya uhalisia mtaani, maisha yetu ambayo tunaishi kila siku, zile hustling, tabia za Mtanzania halisi, harakati za utafutaji.
Yeah. Sure. Harakati za utafutaji.
Umeona, wewe unaona kwamba ni kitu ambacho wasanii wengine walikuwa wajifunze kwenye uandishi, au tutumie tu ile mapiano, let's have fun, have good life, lakini real life behind the back kwamba hatuyazungumzii yale ambayo yanatusibu katika maisha yetu ya kawaida.
Katika muziki mimi naona kuna kila mtu ana uandishi wake. Mwingine anapenda kuandika stories za mapenzi, si unajua, lakini agusagi tena vitu ambavyo viko Uswahilini, si unajua mambo ya maisha ya uswazi ndichi, si unajua watu wa Uswahilini jinsi wanavyoishi kama hivyo. Mtu mwingine amedeal tu labda na muziki wa piano tupu, unajua kila mtu ana jinsi yeye anavyojiswitch, lakini mimi nadhani muziki ambao una ujumbe wote unapokelewa. Yeah. That's why nyimbo yenyewe jinsi ilivyo tu watu wamepokea kama ilivyo.
Na ngoma imeenda.
Na imeondoka, yeah, sure.
Na kitu gani ambacho kwa kweli inakupa urahisi sana au unakuwa comfortable, sawa, ukifanya production ya audio ya mapenzi ama hip hop au maybe reggae, kwa wewe wapi una admire ukiingia una produce hichi kitu hata mwenyewe una feel comfortable?
Hip hop
Hip hop is comfortable for you?
sana kwa sababu yani mimi mwenyewe yani ndo asili yangu hiyo. Lakini sio hip hop tu, yani mimi nachapa kote.
Yeah.
Anko mimi naangamiza.
Lakini hip hop, yani kwenye hip hop unaona
Anko mimi naangamiza kila upande. Ukija kwenye Afro pop mimi nachapa muziki yote bro.
Wakuache.
Yaani siachi kitu, yaani mimi siachi kitu. Nachapa kila upande.
Okay. Ukiangalia most A-list producers in town Tanzania, tukimzungumzia S2Kizzy, kuna yupo, kuna Abba, kuna Mocco Genius, one of a good producers.
Yeah.
Nafikiri wewe pia ni mmoja wa producers. Kitu gani kinachomfanya mpaka mtu anajiona kwamba yeye ni A-list, wakati sometimes wasanii wanasema kwamba ukifanya na mimi kama brand yangu ni kubwa na uwezo wa kupush wewe producer, lakini kuna mwingine anaweza kufanya na msanii ambaye brand yake ni ndogo akaproduce hits. Nini kinachomdefine mtu kwamba huyu is A-list producer, kwamba kufanya na msanii mkubwa ngoma ikaenda, ama kufanya na producer ambaye I mean msanii ambaye yuko chini lakini akaproduce ngoma ambaye ya huyo msanii yuko chini ikaenda mjini, kama ulichokifanya wewe kwenye ngoma yako na Kontawa kwamba imeenda champion, watu hawaja expect, hata kama Kontawa alikuwa anafanya, lakini sio way big like that way people wame expect kitu kidogo, lakini kikawa kikubwa kaenda viral.
Yeah.
Kitu gani kinachomdefine kama producer kwamba huyu ni A-list kwa msanii mkubwa au msanii mdogo au uwezo wako?
Mimi nadhani ni uwezo pia, lakini na project ambazo umezifanya zimefika wapi? Sababu unaweza kuwa unapiga mikwaju afu ile mikwaju yenyewe inaishia hapa hapa, sio unajua? Kwa hiyo mikwaju inaenda mpaka huko watu wanaisikia huko nje duniani huko.
Yeah.
Worldwide mjomba, sio unanisoma? Yeah. Na kazi zile zinasikika kila siku.
Tulijaribu kupiga story na Jimmy, nafikiri producer yake Jay Melody, akasema kwamba yeye ni producer ambaye wa kwanza Bongo kutengeneza audio iliyoangaliwa na watu wengi.
Nani? Nani?
Jimmy. Jimmy X double Jini, Jini, yeah.
Jini, Jini. Jini, ah, okay, Jini.
Wewe unaizungumziaje? Kwa sababu tulikuwa kwenye conversation ya kusema kwamba Jini kwamba yeye ni producer ambaye kafanya ngoma ambayo imeenda kwa ukubwa zaidi, hakuna ambaye make headline.
Akasemaje?
Lakini kwa upande wa pili siku hizi sasa anasema bwana, wewe mimi ni producer ambaye ni A-list, nafanya vizuri, hakuna Bongo producer ambaye ananifikia kitu yangu. Umeshaelewa? Kwa sababu every day mimi ndo na make hit, hit maker. Wewe unaizungumziaje hii?
Ah, mjomba.
Eh? Kinachomfanya mtu awe hit maker ni nini?
Mimi
Kufanya na msanii mkubwa akatengeneza hits, au wewe kama producer kutumia skills zako au talent yako kufanya hits, haijalishi kama ni msanii mkubwa au mdogo,
Yeah.
kama alichokisema Jini.
Ah, mimi hapo sasa kwa ninachoweza kukujibu hapo. Mimi waga sio shabiki mkubwa sana wa mziki wa Bongo. Yaani katika mziki ambao naufanya, yani Bongo, yani Bongo Flava kwangu mimi ina asilimia chache sana.
Yeah.
Kwa hiyo yani hilo swali kwangu mimi naona kama vile ni gumu kidogo.
Okay, labda tungepata kujua kwamba sababu wewe mwenyewe pia una project zako binafsi unafanya, umeona, tuzungumzie humo kitu gani ambacho kinachokufanya kikuhamishe, kwa sababu tumeona hata mfano mzuri kwa Mocco Genius, alikuwa ni producer anafanya vizuri na nini, lakini baadaye naye akaingia kwenye kuimba, umeona, akawa anatengeneza hits zake.
Yeah. Yeah.
Huoni kwako wewe ni itakuwa ni changamoto ku manage vitu viwili, vitu kama viwili,
Kwangu mimi sidhani kama inaweza kawa changamoto kwa sababu naweza sema yani Mungu ndo kanibless niwe hivyo, yani ndo niko hivyo yani.
yani kama Swizz Beatz yani
Kwa hiyo yani haiwezekani kwamba chapa kushoto kulia kama Ronaldo. Sio unasoma? Yani ndo niko hivyo, yani ndo niko hivyo tu. Kwa hiyo yani hakuna ugumu wowote ambao naupitia mimi.
Kwa kuona mwangalia,
Na enjoy sana yani kufanya muziki bro.
kwa kuona mwangalia nani ambaye ni kiongozi ama ni role model, unasema huyu mimi namwangalia ambaye huenda akawa na nini anani inspire mpaka nafanya kazi zangu nzuri.
Hapana. Hapana, mimi sina role model yoyote.
Yani wewe mwenyewe your own role model.
Yeah. Ila kuna baadhi ya muziki ya watu wengine nasikiliza lakini sina role model.
You don't have anyone, man?
No.
For real?
Sina bro.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba project zako unaziandaaje? Kwa sababu lazima uangalie, uimitate kuungana na watu ambao wamefanya vitu vikubwa, ili mradi usikopi, sio usipite kwenye laini zao, lakini ukama kuna kitu ambacho unique ambacho kinaweza ka make headline.
Nasikiliza. Yeah, sure.
Kwako wewe ikoje? Unatumia trick gani hapo?
Sure. Inawezekana mtu kawa unafanya vitu vyako kwa kumsikiliza mtu fulani, lakini mimi kwa sababu nawasikiliza watu wengi sana. Yaani nawasikiliza watu miziki mingi sana nasikiliza.
Kwa hiyo nikisema nianze kusema sio nani anani inspire, sio nani role model, ila muziki wangu unafanya muziki wa international. Yeah.
Okay, tukizungumzia kwenye engo ya international, wewe unafikiri ile quality ya production ambayo unaifanya inaweza kahit international?
Yeah, sure. Kutokana na sound yangu.
Production iko vizuri, facility unazo,
Yeah, niko na sound bro. Yeah, niko na sound.
sound zipo.
Yeah, niko na mikito yani Juma yani unajua.
Inawezekana ukawa na talent ya kuproduce good sound, lakini je,
Bro, hata drop Chris Brown sasa hivi. This time tunachapa yani balaa tu.
unauona naye?
So
Yaani vifaa vipo na uwezo upo,
sio vifaa tu bro. Yani mimi ndo natengeneza sound. Kwa hiyo unaweza kuwa na vifaa lakini hauna sound. Unapiga makopo.
kelele,
Makopo, unajua makopo. Mimi nachapa sound, nagonga sound.
yaani una uhakika na kitu unachokifanya.
Yeah bro. Yeah.
Watu watarajie nini badala ya miaka 2 3 mbele? Watu watarajie nini? What's your own your move?
Nategemea kunisikia huko juu kwa sababu ya noise nyingi sana, kwa sababu kitu ambacho nimekitarget ni kitu kikubwa sana na time yake nadhani ndio hii.
No easy zile. Hakuna muda ambao kama mimi mwanaharakati kutegemea muda wa kesho wala kesho kutwa, muda ni huu.
Yeah. Yeah. Yeah, time ndio hii.
Okay, tupe.